Mtazamaji wa Global TV, mimi ni Gabi Mtanzania, nimekutana na kakaangu Ricardo Momo, mzee wa zamani. Ngoja tupige naye story mbili tatu, japo tumekutana kwenye msiba, lakini ni hali ya maisha ambayo wote tutapitia huko. Kwanza pole sana na msiba.
Shukrani sana.
Kakaangu Ricardo, leo tumepotelewa na ndugu yetu ambaye tumekuja kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele, DIRECTOR Khalfani. Labda una kipi cha kuzungumza?
Hapo hamna cha kuzungumza sababu hapo ni zaidi ya tunatakiwa tupate mazingatio tu, kwa sababu anapokufa mwenzetu ambaye tumeshiriki naye kila jambo, tulikuwa naye kwenye kila sehemu, tumecheka naye, tumefurahi naye, tumelia naye na tumezika naye watu pia ambao waliotangulia, na yeye pia alikuwepo, aliotanguliza watu makaburini, lakini leo hii tumemtanguliza yeye. Maana yake kwamba hapo ni funzo kwamba dunia si yetu, dunia tunapita tu, lakini sasa katika kupita katika dunia hii kuna maandalizi yake. Yaani maandalizi lazima uyaandae ili ukaishi vizuri huko ambapo unapokwenda. Huko hauondoki na pesa zako duniani wala huondoki na magari yako wala majumba yako. Wafikiri umeona pale tumemzika na sanda nyeupe. Yaani maana yake unaondoka kama ulivyo. Hatukumpata paketi ya maji wala ya chakula kwamba nenda nayo hii. Kaondoka kama alivyo. Sana sana tena ukisafishwa tena unatolewa vote vile ambavyo vipo katika ulivyokula duniani, wenyewe wanasema unaweza ukavote vikatolewa vile. Unaenda mweupe huko unapokwenda. Kwa hiyo utapokusaidia huko ni amali zako tu, matendo yako yale mema. Sio yale maovu. Matendo mema ndio yatakufanya wewe ukaishi vizuri kwenye hii sehemu ya ambayo ni sehemu ya nne ya makaburini. Kwa hiyo sasa anapoondoka mwenzetu natakiwa tupate mazingatio, tujifunze, tuangalie kwamba umri unakwenda, umri unapokwenda maana yake mwanadamu kati ya ulipotoka na leo tukiambiwa turudi tulipotoka na tunapokwenda, basi karibu zaidi tunapokwenda kuliko tulipotoka. Kwa hiyo maana yake itakiwa basi tubadilishe nafsi zetu, tufanye yale mazuri yampendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulimwengu tumekuja hapa kwa ajili ya hicho tu, si kingine.
Labda upande wako Ricardo, utamkumbuka kwa kitu gani marehemu Khalfani?
Mimi nakumbuka ni wakati nafikiri Harmonize yupo WCB Wasafi, mimi nilikuwa namsimamia Harmonize. Nilibahatika kusafiri naye kwenda naye Zimbabwe. Tulikwenda mimi, Harmonize pamoja na yeye Khalfan. Kwa hiyo niliishi naye kama wiki hivi kule Zimbabwe. Kula, kulala, tulikuwa tunakaa sehemu moja wote. Tulikuwa na kushoot video ya Harmonize, ilikuwa na shoot na msanii kutoka Zimbabwe, nani yule alimba Tora Mali. Nani yule ana rasta hivi msanii, alimba pia na Diamond. Tukaenda kule tukakaa pale. Kwa hiyo nilipata kumzoea hapo. Na nakumbuka tukio moja la mwisho kabisa ambayo nalikumbuka mpaka sasa hivi, ile moment ambayo niliposikia kifo chake. Tulikwenda kula sehemu hivi. Sasa kule Zimbabwe mara nyingi vyakula vyao 90% nyama zao jua za nguruwe. Sasa ukishakuwa Muislamu kidogo inabidi uwe makini kidogo kwenye kuagiza vyakula. Kwa sasa tulivyokaa hivi tuagiza vyakula mingi, agiza burger, chips. Yaani burger, chicken, chips ndio vyakula vyangu ingekuwa nje. Sitaki kuriski masuala ya nyama yoyote mimi. Mimi chicken, chips, burger. Basi yeye akaagiza, kuna msosi aliuona kwa mtu anakula. Kwa akamuuliza beef, kamba ya beef. Kwa akaagiza beef ya kuchoma ile ya kukaanga hivi. Na akakuwa na nyama zingine ndogo ndogo nyingi sana aliyekewa. Kwa wakati imeletwa pale sasa, amefika pale ndo anataka kuanza kula. Uzuri kuna mwenyeji, msanii manager yake akapa stop. Wewe unakula, akamuuliza unakula nguruwe? Hapana. Hii imeagiza nyama, akamwambia sio nyama, hebu ngoja. Akamuita yule mhudumu. Hii nini? Akamwambia hii ni nyama ya ng'ombe na ya nguruwe. Alishtuka. Hapo akatiwa tena mkono ushafika. Hapo akastopishwa. Kuna ni kama ndugu yangu nilikwambia, achana masuala ya manyama, agiza chicken, agiza chips, agiza burger. Huko ndo mwendo wa kuondoka navyo vitu mpaka tunarudi nyumbani. Basi ndio hii moment nikikumbuka hiyo huwa namkumbuka sana.
Watu wanakuzungumza vizuri kwa namna jinsi ambavyo unauzungumza mpira, na hasa pale unapotoa zile habari za siri za ndani kabisa. Wanajiulizaga ni mitego gani anatumia Ricardo Momo kuzipata za ndani kabisa.
Kuishi na watu vizuri kama ulivyozungumza hivyo, ukiishi na watu vizuri basi utapata. Unajua sisi wa Tanzania tulivyo, mtu anaweza akana jambo analo, anatamani awe wa kwanza kukupa ile jambo, Na akilisikia na kuwa proud kwa mimi kwamba jambo langu nilompa nimeli. Kwa wewe pale unavyozungumza anahisi kama yeye ndo anazungumza, kwa sababu yeye ndo afanyaje, amekupa. Mimi nakaa na wachezaji, viongozi, tuna bwana, mimi nakaa na mashabiki wa mpira, na asilimia kubwa mimi ya maskani zangu nyingi ninazokaa ni wana ambao wana washikaji ambao wanacheza mpira, viongozi wa mpira. Yaani mimi unikuti maskani zangu sio za Masaki, si za watu wale kubwa kubwa. Mimi sio kwangu. Mimi maskani zangu kama hivi unavyoona nikitoka hapa Magomeni, Kariakoo ndo pande zangu. Ndio sehemu zenye habari nyingi kuliko sehemu yote unavyojua wewe. Kwa sababu watu wanakaa na watu wa mpira. Kwa sababu hata wachezaji wa mpira ukiangalia maskani zao wachezaji mpira wengi sio zile za watu wale wakubwa wakubwa, ni watu wale chini tu. Ndio humo ambao unapata vitu vingi unavichukua. Na kweli ukipiga unakutana na imo njia panda ya Moshi.
Ni kweli Zuchu ni shemeji yako?
Hilo sifahamu. Hilo sifahamu sababu sikupewa mamlaka hayo ya kufahamu. Lakini si mmetangaziwa manake si wenyewe wanapostiana bwana kama wapenzi ama au kwa unapopostiana.
Sasa wewe si kaka wa Diamond?
Sasa unajua mara nyingi kuna principle ya kifamilia manake ilivyo. Ukiwa ndugu manake si adabu kunini wanasema kunini kulisema jambo ambalo alikuwa la halali. Maana hukumu yake unahalalisha kitu ambacho si cha halali.
Kwa hiyo Zuchu sio halali kwa Diamond.
Mimi sifahamu kwa sababu ingekuwa hivyo wenyewe singezaniliu. Itakuwa ni mambo yao wenyewe ya wenyewe wanafahamu, na nafikiri hizo taarifa mnazo. Ila kwangu mimi siwezi kusema hapa niseme yes, sifahamu wenyewe sababu sikuambiwa bwana hili jambo lipo hivi.
Naambiwa kurudi kwa Sara na kutambulishwa kwenye stage kumesababisha Zuchu anune mpaka leo.
Ni mtoto wa kike na sifa ya mwanamke kuwa na wivu ndio mambo hivyo. Yaani kuna raha sana mwanamke akianza kukupenda kabla ya mwanaume.
Kwa hiyo Zuchu anaanza kumpenda Diamond kabla yeye.
Yaani kuna raha sana mwanamke kuanza kukupenda afu mwanaume ndo kafuata. Maana yake mwanamke akikupenda ndio moja wapo kama unavyoona hivyo wivu. Ana haki mtu kukuonea wivu, kukufanyia nini, mtu ana haki kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivyo.
Ricardo anapiga za ndani, kumbe za ndani nazo zinasema kwamba Ricardo Momo muda wote anaweza kuongoza jiko.
Kuoa kwa mtoto wa Kiislamu, kuoa ni jambo jema. Ni jambo jema sana kwa sababu ukisema uoi maana yake unaikaribisha zinaa. Mimi nakula na shiba, shanifahamu vizuri bana, na matamanio. Nikisema siwezi kuoa tena, mara nyingi usihukumu, yani usiharibu maisha yako mbele kwa makosa ya nyuma. Watakiwa ujifunze kwenye kila sehemu ambayo unaipitia. Kwa ujifunze kwamba uangalie sasa kama labda kuna namna gani ambayo ulikosea sehemu fulani, basi mara pili usikosee hivyo. Na pia ujiangalie mwenyewe pia kama mwanaume kabla ya kwenda kufanya hilo jambo la kheri, kwamba nilikosea wapi mimi? Mimi nilikosea hapa, basi ngoja nijisahihishe hapa ili baadaye nipate pumziko jema zaidi. Kwa hiyo kwa mimi plani hizo zipo kwa sababu nakula na shiba na mtoto wa Kiislamu sitaki kumuuzi Mungu wangu, sababu na plani baadaye pia kurejea mazima kwa Mungu. Sio dusko dusko.
Tumeona kwenye mtandao Harmonize akitaka kupambana na Mwakinyo akiwa kwa mzigo, kwa sababu wewe ulikuwa meneja wa Harmonize long time, unamuona kwamba Harmonize anakwenda kukaa kwenye ring na Mwakinyo na nani anaweza akadondoka kwenye huo pambano?
Sasa kuna wakati mwingine lazima muangalie, kuna wenyewe wanasema kuna maneno sahihi na maneno madhaifu. Ukiwa kama mwandishi utakuwa ujifunze pia. Maneno sahihi huzungumzwa na mtu sahihi na maneno dhaifu huzungumzwa na mtu ambaye sio sahihi. Sio vizuri? Ukiangalia Mwakinyo ni bondia, ni kazi yake. Harmonize kazi yake ni nini? Ni muziki. Kwa kama kuna uwiano wote ambao umeona ni wa pamoja wamekaa katika engo hiyo, basi si jambo la kweli. Si umeelewa? Kwa sababu si neno sahihi kutokana na mmoja, si jambo lake, mwingine ni jambo lake. Ushafahamu vizuri eh? Kwa hiyo kana tension tu, kuna labda kuna jambo lingine atakalifanyike la tension, unaweza kumpanga mtu vizuri na watu wasioelewa akasema, na ndio maana watu wengi hawakulitia maanani kwa sababu kutokana na huyu muhusika mmoja wapo si husika wake, mwingine ni husika wake. Lakini ingekuwa mfano ule ugomvi ni wa Mwakinyo na Twaha Kiduku, ungeona gumzo lake, kwa sababu wote ni watu sahihi, wako sehemu sahihi.
Labda ni kitu gani ambacho mashabiki zako Ricardo Momo mzee wa Zandani hawakijui kabisa kutoka kwako, natamani leo uwafahamishe?
Kipi ambacho wakijui? Wanavijua vingi, sababu sisi wengine maisha yetu yako low key bwana.
Mara nyingi mshabiki atakia akufahamu katika majukumu yako tu unayofanya. Huko kwingine tena hayahusiani. Yaani mtu asije akaona labda una mapungufu sehemu fulani akakutoa thamani mpaka kwa kile unachokifanya. Ni mwanadamu na atabaki kuwa mwanadamu. Mimi mfano mzuri ninao tu katika masuala ya kidini. Hata wakati mtume wetu anavyoishi na maswahaba, Mwenyezi Mungu aliwaambia jamani, huu ni Muhammad ni mtume tu na ni mwanadamu kama mlivyo nyinyi, naye anakula huyu, anavaa huyu. Kwa hiyo mzuri eh? Ehe, kondo kama unavyomwona mtu maarufu, umetoa mfano wake. Mtu maarufu naye ni mwanadamu. Utofauti wa mtu maarufu na wewe ni kwamba wewe tu hujulikani, yeye anajulikana. Kwa hiyo naye ana akili kama zako, ana ufahamu kama wako, naye anakupitiwa kama wewe. Kwa sio kama mtu kasoro kutokana na madhaifu yako, madhaifu aliyokuwa nayo. Unatakiwa uheshimu kile ambacho anachokifanya, ukisupport na ukishangilia basi.
Neno lako la mwisho.
Tumrudie Mungu basi, ndio hilo tu.
Bwana, nimeongea na mzee wa ndani kabisa, ndani kabisa, ndani ndani kabisa, anaitwa Ricardo Momo kutoka WCB Wasafi pale. Unaweza kumuona kwenye Sport Arena na ni mpango mzima kama kawa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.